Is true love does not fade away. Mapenzi ya kweli huwa haya fade. Hata miaka iende aje, itabaki baki pale pale. So guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here, please kindly like this video, subscribe, turn on the notification bell for more videos from this channel. Yes, so that anytime I get to upload, YouTube will notify you. Yes, kwa watu wangu wenye wana watch ads, manze, may God bless you for not skipping the ads. Much love, much love to love. Nawapenda sana. So, wacha tuingie kwa video ya leo and tuone kunaenda aje ama huko maneno ni gani. So guys, yo yo yo, mnajua ni nini kinaendelea? Of course, stories zinaendelea, stories zinaenea sahi ni about show ya Obinna titled My Mistakes, and ilikuwa best. First of all, Obinna, congratulations. Endelea kufanya zingine na zingine. Sasa tunangoja ya Baby November. I hope vile tulisupport brother tutamsupport pia. And I hope pia atakuwa ready kusupport sister, cause pia sister na alikuwa ready pale kumshikilia kama kawaida. Hakumlet down. Yes, hakumlet down. And so kwa ile harakati pale ya kufanyiwa ma interviews, mnajua ya Baby alifanyiwa interviews, na hiyo ilikuwa kawaida kwa ilikuwa event ya Obinna, lazima at least angefanya ile interview. So mabloggers wetu, they don't fail. Wakafika pale, then Baby akaulizwa aje, "What have you learned about Oga Obinna?" And the answer was very simple. What I have learned, this is what Baby said. Let me quote the words. What I have learned from Obinna is very hardworking man, of which it's true. Yeah, correct. That is what she responded. Yeah. So, nataka wenye usema that, oh, these people walikuwa wamekosana au hawasikizani. Basi kama wasikizani, mbona ajibu swali kama ile in a very positive way, akiwa amefurahia tu hivyo? So it has tafadhali mtafute kitu ingine ya kufanya. It looks like hamna kazi. Kazi yetu ni kurandaranda huku mkichokoza chokoza watu. Bibi and Obinna are okay. November tunangoja show ya Baby. And Obinna will be there like a big bro kumsupport. Kama unasema kama mimi, kwa comment section say yes, a big yes for Baby. A big yes for Baby. Nimeona kwa comment section, si ndio? Yes, so what do you think Baby alijibu ile swali vile tu alijibu in such a way, in such a positive way? Guys, reason number one. Kitu ya kwanza kujibu ile swali hivyo, it's like alikuwa, kitu ya kwanza alikuwa like appreciating Obinna. You know, Obinna amemfanyia a lot. Obinna amemsupport talent yake mpaka mahali yako sahi anaweza jisimamia mwenyewe, anaweza jisainia everything. You remember guys, kuna, let me, wacheni wakumbushe, najua mshasahau. Kuna time, there is this time Obinna was negotiating a deal for Dem wa Facebook, and hiyo kitu ilifurahisha a lot of fans, because Obinna was like, if it's not this amount, then Baby is not in for that deal. Hivyo ndo alisema. But sai kwenye amefika, anaweza jisimamia, anaweza sema hii amount naweza fanya nayo ama sitaki. So hiyo kusema Obinna is hardworking akiwa very happy, and it's like alikuwa kitu anam appreciate. Yes, another thing ni kuclear clear hizi rumors zao wamekosana. Ni kujifanya wanajifanyanga walishakosana, ni vile watakangi tujue. My friend, watu wamekosana, they don't behave like that. Let me give you an example. Ile siku utawahi ona kuku Zilikuwa tu marafiki, zinakula pamoja, zinatembea pamoja, and all of a sudden imeanza kujitenga, inakaa peke yake, zingine zikiogelea kule, iko peke yake. Kuna sababu, there is a reason. So muliona relationship ya Obinna and Amber Ray na Rapudo vile ili like imeanza kukua twisted. Yeah, kuna sababu. You see chenye kilitokea, I hope mpatana lot of videos. So ingekuwa bibi walishakosana, wangekuwa na behave vile tu Amber Ray na Obinna wana behave. Their relationship ilikuwa very strong, but all of a sudden hatuoni pamoja, hatusikii mwingine akitaja mwingine, vile ilikuanga before. Na sisi tukadhani maybe ni ile tu kuheshimiana kwa marriage, kumbe there was a reason. So yeah, so hiyo ilikuwa njia moja ya kuambia haters na me and Obinna we are okay and hakuna kitu, hakuna tujakosana. Yes, jua kuna wenye kufurahia kumwona kwa event, but taendelea kungoja sana, mtangoja sana, peweni soda mkunywe, mtangoja sana kuona wamekosana. Au tu kuna vile wako hawa, kuna vile wako zile promises walimake. I hope hadi up to now mnakumbuka the promises. Baby said that haiwezi fanya kitu ambayo inaweza kasirisha Obinna. Same case to Obinna, haiwezi kaa hivi akijua baby is not happy. Hizo promises zina work vizuri sana. So you hater huna hata nafasi ya kuja kusema wao wamekosana, na wao wenyewe hawajajitokeza kusema that oh, kuna this and this and from today we are not friends. So haters, just zip your mouth and mind your business. Wachaneni na watu wetu, fanye kazi zao. So yes guys, that is it for this video. Let me know what you think about it. Subscribe down in the comment section and turn on the notification bell. Kunakaa kunyesha huku, light imepungua. Anyways, lazima tufanye, si ndio? Lazima tufanye. So guys, tupatane kwa the next video. Nice time.